Hili ni gazeti la Mwananchi ambalo limetoka Jumamosi ya leo Aprili 5, 2025, na headline ikiwa ni kubwa kabisa ambayo inauza gazeti hili la Mwananchi siku ya leo imeandikwa G55 ya tikisa Chadema, wa mlima Waraka Mnyika. Utakumbuka G55 hawa ni wabunge 55 ambao wanawakilisha watiania wa ubunge mwaka huu 2025, lakini pia wale wagombea wa mwaka 2020 zaidi ya 200 ambapo wapo kwenye hilo grupu ambapo waliandika waraka mzito kwenda kwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Mwananchi wao wanasema G55 ya tikisa Chadema, wa mlima Waraka Mnyika, wakitaka chama hicho kushiriki uchaguzi mkuu, waeleza sababu 9. Chadema watoa kauli, ambapo hapa anaonekana Catherine Ruge, anaonekana Julius Mwita, anaonekana na Edward Kinabo, si ndio bwana? Lakini pia anamuona John Mrema, Susan Kiwanga pia na Emma Kimambo, si ndio? So ndo hivyo ambapo hawa wanasema kwamba haiwezekani na wanapinga no reforms no election. Wao wanawaza iwapo kama reforms hazitofanyika nini kitaendelea, hatima yao ni nini? Umeelewa vizuri eh? Huyu anasema tuna siku 47 za kuelimisha ili kuwa na watu wanaounga mkono kitu wanachokielewa, kitu ambacho tunakuwa wakali na kupinga msimamo iliyopitishwa na chama. Ndio dhana tunayoiona kwenye hili kundi la G55. Huyo ni Amani Golugwa, of course ni makamu katibu mkuu wa chama hicho cha Chadema. Lakini pia Dr. Nchimbi afunga mjadala wa no reforms no election, na habari hii unaipata katika ukurasa wa 3, ambapo katibu mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amesema kwa mujibu wa sheria za nchi, chama cha siasa kina uhuru wa kushiriki au kutoushiriki uchaguzi. Asisitiza kuwa hakuna mtu yeyote anayeweza kuzuia. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo utakumbuka pia katibu mkuu yuko kwenye ziara sasa hivi huko kusini. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo alizungumza hiyo. Umeelewa. So hizi ni kati ya headline ambazo zimeuza kwenye gazeti hili. Huyu anasema waende alikoenda baba yao, wameshayumbisha sana harakati hizi. Huyu anasema mtachanganyikiwa sana. Huyu anasema kuwaita ulikuwa mtego na wao wakajia kirahisi, wagombea watakwepo, ila hao waliosain walaka wakatafute ugombea CCM na kwingine. Mzoefu anatengwaje kizembe hivi? Wanasema G55 na COVID-19 nani hatari? Wanasema kujiita G55 wa kuwezeshi kuwa juu kuliko chama. Tutawavua gwanda waende wakavae mboga mboga. Wanasema imemto, sijamuelewa. Okay, huyu anasema njaa 55 hizo. Okay, huyu anasema nimeangalia kati ya hao G55 nani anaweza kujaza watu 50 peke yake kwenye kikao? Hamna hata mmoja, means hamna kitu hapo. Huyu anasema eti watikisa. Okay, huyu anasema hawa sio watiania, wachonganishi na wasakatonge na no reforms, no election. Okay. Huyu anasema G55 must stand for general 5 minutes late, 5 excuse ready. Okay, G55 sound like a secret agent code for group that never finished that way. Okay, wanasema G55 that not a squad name. That is how many times y'all said well at tomorrow. Akamaliza kwa kusema G55 that is what happened when you mix Gatorade, 5 friends and 5 bad ideas. So amejaribu kuichambua, amejaribu kutoa maana tofauti tofauti hapa za G55 inavyomaanisha. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna hizi maana nne ambazo wamezitoa hapa, Umeelewa vizuri, mojawapo ikiwa ni kwamba hawa G55 amechambua kwamba hawana hoja za msingi at least 5, lakini pia wana idea mbaya at least 5. So hiyo amechambua yeye kwa upande wake, lakini mtazamo wako ni nini? Ni moja kati ya story ambayo inaenda viral sasa hivi kuhusiana na G55, lakini gazeti la Mwananchi limeandika hivyo. So comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja ametafsiri kwa upande wake hiki ambacho kimetokea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.